Okay, straight paka Touch Sound Sinza jijini Dar es Salaam, na tumemnyepenyepia hivi kijana fulani vya amazing producer. Hapa namzungumzia Mr. T Touch, huyu jamaa huyu ni jini tunaweza tukamuita, na sasa hivi kubwa zaidi ameingia kwenye mziki wa Bongo Flava rasmi, yani kama mwimbaji. Ni mwaka wa pili huu kama sikosei, ameanza mwaka jana harakati, lakini sasa hivi yuko serious zaidi ya vile alivyokuwa anamfikiria. Touch, mambo vipi?
Shwari bro.
Mzee, harakati naona zinaenda spidi kwa hali ya juu. Vipi mzee baba, umeona kuna mtonyo zaidi huku nini?
Dunia iko spidi sana kuliko wanadamu wenyewe wanaoishi kwenye dunia. Kwa hiyo tunakimbizana na muda unavyozidi kuendelea. Yeah.
Okay. So ni rasmi sasa producer na unaimba sasa au una rap moja kwa moja?
Rasmi ilikuwepo toka muda mrefu. Sema unajua kuna ile rasmi na kujitoa. Umenielewa? Sasa hivi nimeamua kujitoa. Ila rasmi ilikuwepo toka muda mrefu. Ndio maana nilikuwa mimi nina nyimbo nyingi sana. Nyimbo zaidi ya 80 ninazo studio ambazo nilikuwa sizitoi. So swala la kuimba ni muda. Lakini ile kujitoa sasa kwamba jamani na huku pia nipo, sio kule tu ya.
Kwa hiyo sasa tukiangalia sasa ina maana sasa kuna sehemu mshikamawili moja umponyoka, bila shaka tunaamini hivyo.
Huo ni msemo tu. Usiishi kwa misemo bro. Ishi kutokana na wewe unavyoweza kuishi na kujua kitu gani unaweza kufanya ili mambo yako yaende kwa usawa.
Okay, kupi una enjoy sana kwa sasa?
Mimi na enjoy kote kwa sababu wote ni mziki na ni kitu kile kile tu. Umeelewa? Kwa sababu bado nita produce mwenyewe hata nikiimba, so ni kitu ambacho ni the same thing. Yani kama yani ni vitu ambavyo vinawiana tu tuseme, hamna utofauti. Yeah. Kwa sababu always nafanya hizo kazi, nasikia mtu akiimba, nasikia mtu akiproduce, na produce, nasikia mtu akiimba. Kwa hiyo ni kitu kile kile tu.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati una produce beat afu unasema hii beat ningekaa mimi, afu nampa mwana tena hii kali sana.
No, inategemea na mziki. Kwa sababu so kila beat ya Timbulo mimi siwezi kuimbia. Umenielewa? Beat ya sijui nani mimi siwezi kuimbia. Yaani ule ni mziki wake na mimi na mziki wangu tofauti. Umenielewa? Siwezi kuimbia beat ya Billnass sijui nani, siwezi kuimbia mimi. Yaani Billnass ana mziki wake, mimi na mziki wangu mwingine tofauti. So kinachotakiwa ni kuchambua kwamba hii ya mtu fulani, hii ya mtu fulani, hii ya mtu fulani. Alafu unajua tunapokuwa studio, beats haiwi moja, beats ziko nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo ni swala tu la mtu kuchagua, sababu studio ni kama kiwanda. Umeelewa? Kiwanda ni unajua hata ukienda kwenye kiwanda cha magodoro pale, unaweza usijue unachagua godoro gani, kwa sababu utakutana lizuri zaidi, lizuri zaidi, kwa sababu pia studio ni kiwanda cha muziki. Kwa hiyo swala kusema eti beat yangu mimi sijui beat ya naweza kutumia beat ya Billnass sijui nikaimbia mimi sijui na ni swala la kiwaki kwanza kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
So sasa hivi unafanya muziki pia kwenye kuimba, lakini pia bado ni producer.
Yeah.
Tumekuuliza sehemu gani una enjoy, umesema kote kote una enjoy.
Yeah.
Lakini msukumo wa ndani ukoje kwako binafsi, kwamba unavyofanya issue za production na unavyofanya muziki, kwamba nini kinakusukuma sasa, kwamba ni pesa nyingi huku ama ni ili ufanye kote kote naonekana unafanya, nini kinakusukuma?
Kitu kikubwa kinachonisukuma mimi ni kwa sababu tu naweza kufanya hichi kitu. Sifanyi kwa sababu ya kupata pesa au production hainilipi. Sio kweli. Kwa sababu mtu kama Dr. Dre huwezi kusema production haimlipi. Umeelewa? Lakini at the same time anafanya mziki, ana produce. Sijui umeelewa? Tunaona matajiri wakubwa, hatujaumbiwa kuridhika. Tunaona matajiri wakubwa, mtu ana biashara nyingi, ana hela nyingi, ana hela kibao, lakini bado ana introduce biashara nyingine. Sijui umeelewa? Yote inakuwa sio kwamba anakuwa hana hela kwamba ile biashara anayofanya haimlipi, no, ni katika kujiongeza kimaisha. Hatukuumbiwa kuridhika. Kama matajiri wakubwa kina Bill Gates bado wanabuni vitu vipya kila siku, kwa nini sisi tusifanye vitu zaidi na zaidi? Yaani tusiishie tulipokuwepo, tuongeze wigo mpana.
Okay.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nakifanya, kwa sababu najifunza kupitia watu wengi ambao wamekuwa wamefanikiwa.
Okay.
Yeah.
Okay. Nay, mmerudi pia kama washikaji na ameshaanza kuingia studio kufanya production.
Yeah. Yeah.
Nani alianza kumtafuta mwenzake?
Of course tulikutana. Sasa yeye alianza kunitafuta mimi au mimi naweza kumtafuta yeye. Tulienda tu, mimi nilienda sehemu tu, tukakutana, tulivyokutana Tukawa tunaongea tu kawaida yani mpaka hivyo mpaka leo tukaongea kuhusiana na masuala ya ugomvi na nini. By the way, ugomvi wetu ulikuwa mkubwa sana sehemu zingine tofauti na sisi ambavyo tulikuwepo, sijui umeelewa? Kwa sababu watu walikuwa wameshazoea ile combination ya kwetu. Kwa hiyo ilivyotokea mimi na Touch Sound, yeye bado yuko na Free Nation, lazima ule yani ule lile fukuto linakuwa kubwa, yani lazima watu watake kujua kuna nini, kwa sababu hao watu tumewazoea kuwepo pamoja. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Kwa hiyo ugomvi ukawa mkubwa sana kwa watu wengine, kiasi kwamba hata wadui ambao tulikuwa nao sisi sio huu ambao tulikuwa nao, lakini ukazidi kuwa mkubwa kutokana na sisi ni maarufu, watu wanatujua na kazi zetu wanazipenda, wanatusupport, umeelewa?
Kubwa zaidi.
Kwa hiyo ilikuwa lazima iwe kitu kama hicho.
Okay.
Yeah. Lakini sisi tulivyokutana tukaongea tu ni kama washikaji na hakuna kitu chochote kusema kwamba labda mmoja alimvimbia mwenzie nini, hamna. Yeah.
Okay. Unahisi kuna kitu chochote kitatokea?
Lazima kitokee kitu kwa sababu sisi ni watu wa kuomba Mungu na tuna juhudi ya kazi pia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi, yani tunachotakiwa ni sisi tunaomba tu support, umeelewa? Lakini kwa swala la kutokea kitu lazima kitokee kitu. Yeah.
Okay, wakati tulikuwa tunaangalia ngoma yako mpya ambayo umeiachia hivi karibuni, ukawa unazungumzia ni back to back sasa hivi ngoma zilivyokuwepo.
Yeah.
Na sasa hivi kuna project nyingine ambayo tayari iko tayari. Kwa nini uko moto hivyo?
Nimeona tu natakiwa kuwa hivi, niongeze juhudi. Unajua mziki wa Touch Sound una mashabiki wake wengi sana. Umeelewa? Watu wengi sana wanaiamini Touch Sound. Sasa mtu wa kuweza kuifanya Touch Sound ikaonekana ni mimi mwenyewe as a CEO, lakini mimi ni mfanyakazi pia wa Touch Sound. Sijui umeelewa? Sababu mimi ni CEO lakini nafanya kazi Touch Sound. Kwa hiyo Touch Sound ni kama inaniajiri mimi. Kwa hiyo natakiwa nifanye kitu kikubwa kwa sababu ya ku prove wrong watu kwamba mziki tunaofanya si Touch Sound ndio Bongo Flava yenyewe. Ndio maana usikii beat ya Touch Sound. Kama beat ya Touch Sound itajirudia, itajirudia kwenye sound hiyo ya Touch Sound. Lakini huwezi sikia Touch Sound beat yake labda imekopiwa Nigeria au imekopiwa wapi, kama umeshawahi kugundua hicho kitu. Yaani sound yetu ni ina ambayo ina rotate kwa sisi wenyewe, ndio kitu ambacho akifanya. Lakini sasa nikisema kwamba nikilegeza, ina maana kuna watu nitakuwa nawaangusha ambao walikuwa wanamwamini T Touch, wanaiamini Touch Sound, sijui umeelewa? So kitu kikubwa nilichoamua ni kuongeza juhudi na kukaza zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. By the way, 2017 mwishoni, 18, 19 kuna maproducer wengi sana wameibuka kwa sasa, vijana vijana. Tunaona kuna Haba nao ndo wamepata majina zaidi. Tukiangalia producer yule wa Rayvanny, S2Kizzy kama sikosea, wamepata majina sana. Inakupa picha gani sasa kwenye muziki wa Bongo Flava sasa?
Inanipa picha nzuri. Unajua mimi napofanya mziki wangu mara nyingi huwa sifanyi mziki wa kushindana na mtu. Mimi huwa nafanya mziki kwa sababu wote tusogee. Unajua hili jahazi ni kubwa sana ambalo mimi siwezi kufanya kazi na kila msanii. Sijui umeelewa? Kuna wasanii nitafanya nao kazi automatic na kuna wengine sitaweza kufanya nao. Kuna wengine Sikiza atafanya nao, kuna wengine hawezi kufanya nao. Kuna wengine Aba atafanya nao, kuna wengine Sikiza hawezi kufanya nao. Kwa hiyo kinachotakiwa ili jahazi liende, kwa sababu ujue mziki wetu bado uko chini. Umeelewa? Ukienda huko kwenye masuala ya dunia na nini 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 huko unatakiwa pia tufike. Lakini kama producer atakuwa mmoja ataweza kulifikisha hilo jahazi. Na wanasema umoja ndo nguvu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na enjoy kuona maproducer wengine wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi ya ziada, na mimi pia nafanya kazi ya ziada ili jahazi mwisho wa siku lifanye nini? Lisonge. Atakayebutuka huyo huyo. Kwa sababu gani? Mimi nafurahi mziki wa Tanzania ukisogea. Ndio maana siku zote napenda kuwa motivate watu kwamba tufanye vitu vya ziada kwenye production zetu. Ndio maana hata masuala ya kucopy copy beat mimi nachukia, kwa sababu tunapoenda duniani kama tumekopi za kwao, tukifika kule tunaonekana mawaki. Yaani tumewafuata afu kumbe tena tunatumia silaha zao, afu silaha zao zenyewe wao ndo wanazijua vizuri zaidi kuliko sisi tunavyozijua. Kwa hiyo watatuteketeza tu, tofauti na tukitumia silaha zetu ambazo wao hawazijui. Tukifika kule sisi tunafanya vitu ambavyo wao tunawasurprise, hey, mwanangu jamaa amekuja huko na sound mpya. Umeelewa? So hiyo pia inasaidia mziki wetu kukua kufika sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Kwenye vijana hawa nani kwako unamsema huyu ni kiboko, huyu ni kiboko?
Kiukweli sijawahi kujua kiboko ni nani kati yao, lakini mimi nawakubali wote kwa sababu nikisikiliza saundi zao ziko tofauti tofauti. Ukimsikiliza Aba utamsikia kama Aba ana ukubwa wake, ukimsikia Sikizi utamsikia kama Sikizi ana ukubwa wake, ukimsikia Kimambo unamsikia kama Kimambo naye ana ukubwa wake, na yeye ana balaa lake. Kwa hiyo wote wanafanya kazi nzuri.
Lakini yupo the best na yupo ambao anakukuna.
Yaani sina best zaidi ya hapo.
Yupo ambao anakukuna zaidi.
Yaani sina best zaidi ya hapo.
Anayekukuna zaidi yupi?
Yaani hamna. Yaani wote wako the same level.
Wa kawaida.
So wa kawaida wako the same level.
Yaani kwamba wamelingana lingana, wewe ndo baba yao.
Yeah. Ah, mi sio baba yao. Mi sema hao wote mi nimetoka kabla yao. Umenielewa? Na hit nyingi kuzidi wao.
Wewe ni baba.
Umenielewa? Hiyo ni kitu cha ukweli. Hakuna mtu anayebisha. Na hata ukiangalia graph unajua T-Touch hit zake.
Ni baba.
Mi nimeanza toka 2000 na ngapi huko 12 sijui 11 mpaka leo.
Kileleni, kileleni.
Kwa hiyo hao wote ni wadogo zangu na wote nawakubali.
Okay.
Yeah.
Okay. Anayekuumiza kichwa?
Hakuna. Kiukweli siwezi kuumia kichwa. Kwenye swala la production, siwezi kuumia kichwa. Yeah.
Maana ya kutoa hits ndo producer bora.
Kutoa hit inaweza ikawa mi kwangu producer bora sio producer anayetoa hit. Producer anayefanya kazi nzuri. Yaani kuna maproducer ambao ni wazuri lakini hawana muda mwingi wa kufanya kazi. Umenielewa? Alafu wapo maproducer ambao wa kawaida lakini ndo wana time kubwa ya kufanya kazi. Kwa wasanii wanapenda mtu ambaye anaweza kufanya kazi anytime. Umenielewa? Lakini wapo maproducer wakali ambao kwa mfano ukimchukua mtu kama Tiddy Hotter, yule aliyepiga nyimbo ya Phone ya Ben Pol, yule jamaa ni mkali sana na uwezo wake ni mkubwa. Yaani mwenyewe namuandafia. Umenielewa? Lakini jamaa hana muda sana wa kufanya kazi kwa sababu ameajiriwa, anafanya kazi zingine na nini. Lakini jamaa mi kwangu ni best producer. Yeah.
Okay.
Yeah.
Best producer kwa ni kutoka kwa Mr. T Touch kwa hawa vijana vijana na lakini sio vijana sana, lakini ni wakongwe, ni Tiddy Hotter.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, tunashukuru sana kwa hilo kama umeamua kuliachia wazi. By the way,
Jamaa anafanya kazi kubwa ila kwa mtu mwingine hawezi kukwambia. Yule ana kazi chache sana, lakini angalia wewe mfuatilie kuanzia leo. Ana kazi chache lakini kazi zake ni kubwa. Unasikiliza mastering, unasikia mixing nzuri, unasikia yani kila kitu nakisikia kwenye nani yake.
Okay.
Tofauti tu ni kwamba jamaa hana muda wa ziada wa kufanya kazi.
Okay.
Lakini jamaa ni producer bora.
Bora bora kama.